Diddy akatuma wafanyakazi zake tuende chumbani tukaangalia movie.
Mm.
Sisi akawa mkali. Sisi tumeenda kama tulivyosema na tumetoka salama.
Mm.
Hatujapakwa mafuta wala kumwagiwa maji. Bana ndo nimerealize kwamba Swizz Beatz, he was protecting us kinoma noma.
Ah, siku hiyo mlivyoenda.
Kwa sababu kwanza tulipofika tulikaa nje pale nini nini, Diddy akatangulia tu chumbani juu anaangalia movie.
Mm.
Watoto wake wakaja kutuchukua, uncle chakula, tukawa mimi, Diamond, manager wa Kanye West, tukakaa chini tunakula.
Mhm.
Diddy akatuma wafanyakazi zake tuende chumbani tukaangalia movie.
Mm. Mm.
Sisi akawa mkali na tukaondoka bila kuaga.
So aliwasaidia, yeah.
Ushanielewa? Kwa hiyo sisi hatukuwa tunajua, tumeona tu, blaza tunaye anamuona huyu. Ushanielewa?
Eh.
Kaondoka bila kuaga.
Huenda ile situation nyinyi mliona kama anatubania bana, tunge hang out na Diddy.
Anatubania. Sasa nikikuhadithia story ya kesho yake ndo utaona kama sisi hatukuwa tunajua na mwenyeji wetu alikuwa anatuprotect.
Yeah. Oh my God.
Kesho yake sisi tuliitwa na Swizz kwenda nyumbani kwake, tulikuwa tunafanya party yake.
Mhm.
Wakati tunafanya party yake, nakumbuka jana wakati tupo kwa Diddy alituambia njooni kesho kuna party yangu hapa, Diddy's party.
Mhm. Ambazo ndo wanazikataa sana wa Marekani.
Sasa wakati tupo pale basi tunamwona Drake mara nani kule kwa Diddy.
Mm.
So we wish to be there. Mimi sijawahi kumwona Drake face to face. Nataka nikamuone pale kwenye party.
Yeah.
Swizz hataki kusikia na hataki kutupeleka.
Mm.
Yaani tulivyomaliza party yake akamuita dereva, akampa biti kabisa, hakikisha hawa unawafikisha hotelini kwao, usiwapeleke popote.
Mm. Kule kwenye party.